Hapa ni shule ya msingi inaitwa Kimukunda Primary School. Hii shule imeanza mwaka mwisho wa miaka 1958 59 ndio ilipoanza, na ilipoanza ilikuwa ni uhamisho wa shule kongwe zaidi ambayo iko kama hatua kadhaa kutoka hapa. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni darasa la tatu na darasa la nne. Darasa la kwanza na la pili na kindergarten ilikuwa ni kule ile shule ya mwanzoni. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa mwaka 1962 ndio nikahamia hapa kusoma darasa la tatu, na tukawa tunaingia darasa ambalo lilikuwa ni hapa ili hapa ala.
Aha. Hili ndo darasa ulosoma. Lilikuwaje enzi hizo? Ni hivi hivi majengo haya ya?
Haya majengo sasa haya yamesogezwa mbele, lile jengo lenyewe lilikuwa nyuma kidogo.
Okay.
Marahaba, mjambo, ni mko darasa la ngapi?
Marhaba, mjambo.
Hongera sana. Like,
Mnamfahamu huyu? Nani? Ah. Kwa hapa ndipo uliposoma.
hapa niliposoma sasa, na mimi nilisoma darasa hili hili kama ninyi, lakini wakati ule hili lilikuwa ni darasa la tatu, alafu ile linalofuata ndio ilikuwa darasa la nne. Na wanafunzi walikuwa ni wachache darasani, ilikuwa ni kama nadhani 45 wakati ule. Ilikuwa ni 45.
Ulikuwa unakaa dawati gani? Ulikuwa backbencher mbele katikati?
Mimi nilikuwa nakaa mbele. Mimi siku zote nilikuwa napenda kukaa mbele ili mwalimu akiuliza swali niwe wa kwanza kuamsha mkono na niwe wa kwanza kujibu.
Ah.
Na majibu yangu yote yalikuwa ni sahihi. Kama ya kwako. Tipo.
Jamani, kumbe kukaa mbele backbencher mmesikia? Kukaa mbele ndio utajua kila kitu. Prof, asante, nimefurahi kuona. Sasa ungeketi kwenye kiti ambacho ulikuwa unaketi, hata kama sio chenyewe, ile nifahamu pale ambapo ulikuwa unaketi.
Nilikuwa nakaa hapa.
Ehe, pisha profesa, kaa na profesa ujisikie raha we. Labda nao utakuwa profesa. Wewe hutaki kuwa profesa? Unaogopa? Unataka? Haya, naye anataka kuwa profesa. Haya. Kwisha habari. Profesa hongera, una wengi sana. Kwa hiyo Misenyi itatoa maprofesa wengi.
Maprofesa kibao
Ehe. Kwa hiyo kulikuwa kuna madarasa mawili tu, darasa la tatu na la nne.
wakati ule na kwa sababu mengine yalikuwa kule chini.
Aha.
Sasa baadaye yakahamishwa na yenyewe. Maana ilikuwa inaitwa shule mpya au kia inaitwa shule mpya. Hii ilikuwa ina shule mpya.
Aha.
Ya sasa ile kule ile ya zamani ilikuwa ni ya Katoliki ya dini. Kwa hiyo sasa ilipojengwa hii hapa ilikuwa ni ya serikali. Kwa hiyo alipoongezwa madarasa, vyumba vya madarasa, basi ile kule ikahamishwa kabisa. Kwa hiyo hii ndio ikawa ni ndio shule ya msingi hapa.
Aina ya elimu ilikuwaje? Maana umesema 2000, mwaka 1962 ndio ulikuwa hapa. 61, 62?
62 ni 63.
62 hadi 63.
Ndio.
Aina ya elimu ilikuwaje ukiangalia na sasa hivi kwenye mazingira ya sasa?
Kwanza wanafunzi hapa shuleni tulikuwa wachache. Maana kila darasa lilikuwa na wanafunzi kama 40 au 45. Lakini pia tulikuwa na walimu wa kutosha. Na kama utaona kwa nyuma walimu wote walikuwa wanapewa nyumba. Kwa hiyo walimu wote walikuwa wanakaa hapa, mahali pa kukaa na familia zao. Na alafu asubuhi mlikuwa mnakuja mnapiga kwanza parade. Unaona sasa hii kiwanda cha parade unaona wamejenga jenga, wameweka mawe na kadhalika, lakini kilikuwa ni hapa ndio mlikuwa mnapanga hapa parade, alafu mnakaguliwa usafi, mikono, kucha, kama umepiga mswaki, basi baada ya hapo ndio mnapiga nyimbo za wimbo wa taifa na kuna ngoma inapigwa, mnapiga mark time.
Paredi ilikuwa wapi? Ni wapi? Palikuwa hapa?
Basi baada ya hapo ndio mnaingia darasani.
Ni zaidi ya miaka 60 tangu umesoma katika shule hii na leo Nyota ya Wiki inakurudisha katika shule hii.
Ndio. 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 Ndio.
Picha gani unaipata maendeleo ya elimu tangu kipindi kile mpaka sasa hivi katika hiki kijiji cha wilaya ya Misenyi?
Ndio. Maendeleo ni makubwa, makubwa, makubwa sana, kwa sababu wakati ule kulikuwa na sehemu yote hiyo kulikuwa na shule mbili tu, hii hapa ambayo ilikuwa inaendeshwa na Wakatoliki na nyingine moja ilikuwa inaendeshwa kule Kyaka, inaendeshwa na Waluteri. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Katoliki walikuwa wanakuja kusoma hapa, na wanafunzi wote wa Luteri walikuwa wanatoka sehemu zote, wengine kutoka mbali sana, wanaipita hii shule wanakwenda kwenye shule ya Waluteri. Sasa hivi sehemu hii tu kuna shule kama za shule za msingi zaidi ya 5, nadhani ziko 6 sasa hivi, na wanafunzi ni wengi zaidi. Of course idadi ya watu imeongezeka. Ili darasa tumeambiwa lina darasa wanafunzi 120. Kwa hiyo wanafunzi ni wengi zaidi. Lakini miundombinu imeboreshwa. Unaona madarasa ni mapya yamejengwa, mengine imesaidiwa na nani ile World Vision
Tushu. Okay.
imesaidia pia kuongeza madarasa, kwa hiyo ni mazuri. Tumeambiwa walimu, kuna walimu 11 ambao ni wengi kiasi, wanatosha.
Okay.
Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zinafanyika katika kuboresha elimu. Na asubuhi, ukiamka asubuhi kama unatembea na nini, kwa kweli unaona wanafunzi wengi sana wanatembea kuja shuleni. Alafu kitu kingine, maana sisi tulikuwa tunakuja shule, tulikuwa kwanza barabara yote ilikuwa hakuna lami. Ni barabara ya mawe. Lakini pili, tulikuwa tuna viatu. Tulikuwa tunapiga peku. Lakini sasa siku hizi unaona wanafunzi nawaona hata leo asubuhi na kadhalika, wengi kama ana viatu anandala. Lakini ni mara chache sana, nadra sana kumuona yule ambaye ana viatu, ana peku.
Iko peku.
Misimu ya mvua ni kama sasa hivi, maana sasa hivi ni msimu wa masika, kwa hiyo kunakuwa na mvua. Lakini mvua haizuii kufanya kazi. Kama ni kwenda shambani, unakwenda au kuja shuleni. Na sana sana ulichokuwa na tulikuwa na miavuli. Kwa hiyo unakata jani la mgomba ambalo limechanika, ndio unaweka juu, ndio mwavuli huo ndio unakuja nao shuleni, tena kwa kukimbia na kuhakikisha kwamba uchelewi hiyo saa ya kuanza paredi alafu kuingia madarasani.
Kitu gani hautokaa ukisahau ambacho kilitokea wakati ukisoma katika shule hii hiyo miaka miwili? Hadithi za utotoni zile, nini huwezi kusahau?
Hadithi za watoto. Kwanza nilichokuwa unakumbuka pale na kila mwisho wa term walikuwa wanaitwa wazazi. Wazazi wanakuja, na wazazi wakija pale kwanza mnafanya burudani, labda kuna michezo ya kuigiza na mnaigiza, na mimi nilikuwa nafanya hiyo michezo ya kuigiza. Alafu pili kulikuwa na kutoa matokeo ya mitihani ambayo mmefanya na yanatangazwa, na mtoto wa kwanza labda mpaka wa sita wanakuja mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naikumbuka kwa sababu nilikuwa mara nyingi sana nilikuwa nakuwa wa kwanza. Kwa hiyo naletwa mbele ya wale ya wazee wale wazazi wananipigia makofi. Na hiyo nilikuwa napenda sana na mpaka sasa.
Kwa ndio kwa nyakati zako za furaha hizo.
Ya kabisa kabisa.
Na ndio safari ya uprofesa. Maana profesa alianzia kutengenezwa shule ya msingi.
Kabisa, nashukuru Mungu.
Na wale kwa wanataka wawe maprofesa namba 1 mpaka 3 hutaki kuzikosa.
Kabisa, sawa sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Asante, nimefurahi kufika katika shule ambayo ulisoma.
Asante sana.
Nategemea utanipeleka katika maeneo pia mengine ambayo unayapenda ukifika maeneo haya ya Misenyi ambako ndio kwenye hiki kijiji kinaitwaje?
Asante. Kabisa. Kabisa kabisa. Karibu sana. Hapa kinaitwa Kimkunda.
Kimkunda.
Kimkunda maana ni hapa na kubwa hapa ni hii shule na hapo kanisani ndio makubwa.
Haya basi tuelekee tukaendelee kuipitia historia yako miaka ya 60 hiyo.
Sawa sawa, asante sana.
Haya.
Mimi nimekuja hapa mwaka 1959, ndio nimeletwa nikiwa na miaka nakaribia miaka 6. Kwa hiyo ndio nimeletwa kuanza darasa, kuanza preparatory. Na kwa hiyo
Ile nini chekechea tunaisema?
chekechea. Kwa hiyo ukifika hapa kwanza unashikwa mkono kuona kama unaweza ukagusa sikio ili uone kama una umri wa kuanza shule.
Okay.
Sasa nadhani niliweza kuligusa sikio.
Ehe. Sasa ni mrefu, lazima tu uligusa ukiwa na miaka 6.
Kwa hiyo nadhani nashukuru Mungu. Basi kwa hiyo sasa hiyo chekechea ilikuwa ndani, inafanywa ndani ya kanisa, na kanisa lenyewe ndo hilo jengo ile ambalo limeshabomolewa, ndio hiyo imebaki tu kuta ndo zimebaki.
Ehe. Hili. Ah.
Na ili kanisa lilikuwa limejengwa mwaka 1926 pale mwanzoni mwa utawala wa ukoloni wa Uingereza.
Hii jengo unaloliona hapa hili la udongo hili.
Ndio hilo hapo, ndio la udongo, ndio limebomolewa.
Aha.
Na hapo kubomolewa make limekaa miaka yote hiyo. Sasa mwanzoni ilikuwa ni kanisa, kunasalia misa, lakini pia ilikuwa ni darasa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni chekechea, ndio tunajifunzia humo, na ilikuwa ni ya Wakatoliki. Sasa baadaye ukimaliza darasa la chekechea ukafaulu, ndio unakuja darasa la kwanza.
Chekechea, eh.
Sasa kulikuwa na majengo mawili hapa hapa ambapo kuna hii mihogo na mazao mengine.
Aha.
Sasa haya madarasa mawili yalikuwa ni majengo ya miti na udongo na nyasi yamezekwa, ndio lilikuwa darasa la kwanza na darasa la pili. Ndio. Kwa hiyo nikasomea hapa darasa la chekechea, darasa la kwanza, darasa la pili, lakini wakati huo unakuwa unaendelea na masomo ya dini. Kwa hiyo unakuwa unafundishwa dini ili uweze kuanza kupata hizo sakramenti za kupokea, kupata kipaimara na kadhalika. Yote kwa tunafanyia hapa hapa.
Walimu walikuwa ni Waafrika ama ni
Walimu walikuwa ni Waafrika, na walikuwa, lakini walikuwa hawana elimu ya juu sana. Yani walikuwa ni, lakini nadhani walikuwa wanatosheleza. Ila sasa ulipokuwa unamaliza kwenda darasa la tatu na darasa la nne, sasa huko ndio ulikuwa unakuta walimu hasa ambao wametoka kwenye shule za ualimu.
Kwa la tatu na nne ndio mnahamia pale tulipotoka pale.
Ndio namia tulipotoka. Sasa historia nyingine ni kwamba hii wakati wa vita vile vya Uganda vya Idi Amin ndio 78, basi ili kanisa jengo hili pia lilipigwa.
Ah. Mwaka 78. Oh.
Kwa hiyo ikawa limebomoka, lakini baada ya vita basi likatengenezwa tengenezwa, ndio tukaendelea kusalia humu. Lakini wakati huo tulikuwa tunafanya juhudi za kujenga kanisa moja kubwa zuri, lakini hatimaye tukafanikiwa, ndio ili jengo sasa hapa ndio tumelijenga ile hapa, na tunaendelea na ili juhudi za kujenga ili jengo.
Aha. Kwa hata ukiwa Dar es Salaam akili yako iko huku pia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Kabisa, kwa sababu ni nyumbani na nakuja sana.
Eh.
Nakuja sana nyumbani, ni mtu wa parokia hii na kigango changu, tutafika ambapo nasalia. Kwa hiyo michango yote tunatoa. Alafu sasa sisi pia wanaotoka sehemu hizi kule Dar es Salaam, tuna jumuiya inaitwa Jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli. Kwa hiyo wakati mwingine baba paroko huwa anakuja Dar es Salaam, anakuja kukusanya michango ya wanajumuiya wetu na wengine, kwenye mapenzi mema basi, ili kusaidia kuendelea kulijenga hili kanisa. Kwa hiyo hawa waumini wenzetu ndio naona wanafanya mazoezi ya kuimba na kupendezesha misa zetu zitakazokuwa zinafanywa hapa parokiani.
Lini?
Tumaini letu sasa, tuimbe wimbo mmoja kidogo basi. Mimi nitaimba bass.
Mimi hapa mimi nakuja, mimi tu nasikiliza.
Haleluya. Mbone biera ya Pasaka, haleluya. Ya Mukama ya imbuka, haleluya. Ija tumwiruke, tumushemererwe. Yesu Kristo Letu ambalo tunajaribu kulijenga na inajengwa kwa nguvu za wananchi na wana wa parokia hii ambao wako nje ya parokia, wako Dar es Salaam na sehemu nyingine za Tanzania, lakini pia na wananchi wengine wenye mapenzi mema pia wanachangia katika ujenzi wa kanisa. Unaona bado kazi bado ni kubwa. Sasa unaona, na tumegawana hizi kazi, kila dirisha, kila kitu kimegawana kwa jumuiya. Kwa hiyo kila jumuiya inatekeleza kadri wanavyoweza. Wanafanya harambee, wanafanya michango ya mmoja mmoja, ili mradi tuweze kupata chochote tunachoweza kupata, tuweze kuendeleza ujenzi wa kanisa hili. Na kama mnavyoona bado kazi ni kubwa sana, kwa hiyo tutakaribisha na tunaomba ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla na watu wote wenye mapenzi mema ambao watajisikia watawiwa kuweza kusaidia katika ujenzi wa kanisa hili, basi tutapokea michango yao. Hii sasa hivi ni kwa sababu ya hili kanisa lenyewe. Sasa hivi hii Mwashamu Baba Askofu mwezi Januari, mwezi 12 alitangaza kwamba hii itakuwa ni parokia teule, na mwezi uliofuata Januari akatuletea mapadre wawili pamoja na baba paroko ambaye yuko hapa, na ujenzi wa nyumba ya mapadre unaendelea na shughuli nyingine zinaendelea za kuweza kuimarisha hili kanisa na hii parokia ili hatimaye tukamilishe shughuli zote matayarisho ili tuweze kuwa parokia kamili. Kwa hiyo karibuni sana.
Nini kinakupa deni wewe binafsi kwenye maisha yako ukiongelea kanisa hili?
Kwa kanisa hili maana hili ni jirani ya lile kanisa ambalo tumeliongelea lilo ambalo limebomolewa sasa. Na mimi maisha yangu yote ya shule yameanzia hapa, ya shule na ya kama muumini wa dini ya Kikatoliki. Kwa hiyo shule nimeanzia chekechea katika kanisa hili la kando, na mambo yangu yote, mafunzo, kila kitu kimekuwa katika sehemu hizi. Shule wakati ule tunaanza shule ilikuwa ni shule ya dini ya Wakatoliki, baadaye ikawa shule ya serikali. Lakini kwa kweli msingi wangu, chanzo kabisa ni mahali hapa. Kwa hiyo maisha yangu miaka ya mwanzoni tangu nikiwa miaka 6 mpaka kwenye miaka 9, maisha yangu yote yalikuwa hapa. Kwa hiyo na sio hilo tu, ila ni kwamba shughuli zote za kiroho katika sehemu hii yote zimefanyika mahali hapa pote.
Mimi nikuruhusu ufanye ambacho unapenda kufanya katika kanisa hili wakati huu kabla hatujaondoka.
Okay, asante sana.
Au mwingine?
Umeniwekea mkono wako mali nalio ni ya ajabu, haleluya, maarifa ni ya ajabu, haleluya, maarifa
Ya kuimba lakini sawa. Anapiga makofi.
ni ya ajabu.
Hai.
Naweza kuondoka, sawa sawa.
Tumemaliza. Kwa tumetoka shule, tumekuja kanisani. Wapi pengine utapenda unipeleke kabla sijaondoka Misenyi?
Sasa ningependa kupeleka shule ya sekondari ambayo tumejenga ili kuwasaidia wananchi wa sehemu. Tukaenda tukamwona mkuu wa wilaya akatukubalia, tukazungumza na halmashauri za vijiji, kijiji cha Kiaka na cha Mshasha, Wakakubali kutoa ardhi, basi ndio hizo juhudi ndio zikaanza kuendelea.
Asante, kwema.
Karibu kwema kabisa, habari ya majukumu.
Asante sana mwalimu mkuu.
Karibu sana.
Ndio, asante sana.
Karibuni sana, habari ya safari na hongereni.
Samahani, mkuu wa shule.
Mkuu. Umesema tofauti ya mkuu wa shule na mwalimu mkuu ni ipi?
Na mwalimu mkuu, huyo mwalimu mkuu lazima awe mwalimu by profession.
Ndio.
Aha.
Lakini mkuu wa shule anaweza kama mtaalamu wote, lakini mwenye taaluma nyingine tofauti na ualimu.
Kwa wewe ni kwa wewe una
Mimi ni mwalimu na
Kwa
sifa zote,
sifa zote.
hiyo nazote.
mwalimu mkuu na mkuu wa shule.
Mkuu wa shule.
Prof alikuwa ananielezea kuhusu hii shule.
Naam.
Sasa kwa sababu umefika, wewe sikiliza alivyokuwa anatueleza jinsi ambavyo wameanzisha hii shule, mchakato ulikuwaje.
Naam. Ndio.
Prof ulikuwa umesema kwamba mkaomba kibali sasa.
Kwa hiyo tukaomba kibali kwa mkuu wa wilaya akakubali, ikawa kupata wenyeviti wa vijiji cha hiki cha Mshasha na Kyaka, tukakubaliana kwamba shule iwe sehemu hizi hapa Mshasha. Lakini sasa mwanzoni ilikuwa ni ng'ambo ya pili ya barabara. Baadaye ikatokea changamoto, mabwana fulani wakadai kwamba hiyo ni ardhi yao. Kwa hiyo ndio, lakini serikali ya kijiji ndio tukaweza kupata sehemu hii hapa ambayo iko shule na kuanza kuhamasisha uchangaji na wananchi wengi kuleta matofali, kuleta mawe, kutoa pesa. Mimi nikadecide kijana wangu mmoja amesoma architecture, usanifu majengo. Kwa hiyo ndio akachora hiyo michoro, of course kufuatana na mwongozo wa Wizara ya Elimu. Basi ndio tukajenga hili jengo la mbele. Hili jengo la mbele ndio limejengwa. Kwa hiyo mwaka 2006 ndio akaja Mheshimiwa Lowassa kuja kulifungua hili jengo. Lakini sasa baada ya hapo ndio sera ya serikali ya shule za kata, sekondari ya kata. Kwa hiyo na hii yenyewe ikaingizwa katika mpango huo wa sekondari za kata. Kwa hiyo sasa serikali kwa kweli imetoa mchango mkubwa sana katika kujenga haya majengo mengine, kujenga maabara, kufanya nini. Yote hiyo imekuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course pamoja na kuleta walimu na vitu vingine vyote vile vimekuwa vikiendeshwa na serikali.
Kwa yale maombi ya kupeleka watoto Dar es Salaam yalipungua baada ya hapo.
Kabisa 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 kabisa.
Mwalimu, nataka nifahamu sasa watu kama Profesa Mukandala ambao wamejitolea, wamehamasisha kijiji kimejenga shule, mnawaenzi vipi hapa shuleni?
Naam. Kwa kweli kwa upande wetu wadau kama hawa, tukianza na profesa mwenyewe hapa pamoja na wadau wengine ambao wameweza kushirikiana nao katika uanzishaji wa shule hii, kwa kweli kila tunapojaribu kuwa na matukio hapa shuleni, iwe ni mahafali, labda iwe makongamano, tunajitahidi sana kualika, kwa kuwa bado tunahitaji yale mawazo yao katika kuendelea kuijenga shule hii. Kwa kweli tunatambua mchango wao. Mchango wao ni mkubwa sana, na hata ukiangalia wananchi wa eneo hili ni ile tuseme basi hawana sema cha kumpa au cha kuwapatia, kwa maana kitu cha kuonekana, lakini kiuhalisia kwa kweli mchango wao wanautambua sana katika shughuli mbalimbali zinazofanyika katika shule hii. Wanapenda sana kumshirikisha, na sisi tunashirikiana naye katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda. Kwa mchango wake huu, pamoja na kwamba ameanzisha na wamejaribu kufanya jambo hili la kuanzisha shule hii, lakini bado hatujachoka kuendelea kumtumia kwa kuwa mchango wake bado ni mkubwa. Ukiangalia masuala ya kitaaluma, mara nyingi anapambana hata upatikanaji wa vitabu vile ambavyo wakati serikali tulikuwa tunasubiri watupatie vitabu, huwa mara nyingi tunamshirikisha na kumueleza labda kuna vitabu kwa sasa hivi vinahitajika, labda wakati tukisubiri mpango wa serikali, naye anajaribu kutia msukumo kule ndani na unakuta tunapata vitabu. Na kwa sasa hivi kwa kweli ukija kutizama kwa shule hii upande wa vitabu kwa kweli asilimia kubwa inajimudu. Na ukitizama katika hili mchango wa profesa upo kwa kiwango kikubwa sana
Umo kwenye watoto wako kuna unayemwona profesa?
kabisa. Kabisa,
Ila
Mnanao profesa?
sio profesa mmoja wala wawili, ninaona wapo wengi, kwa kuwa pia huwa mara nyingi nawaambia mjaribu kuona ndani ya eneo hili la kata ya Mshasha mna maprofesa, huku kuna majaji wapo, mahakimu, mawakili. Tunajaribu kuwafanya kama ni icon, wawatizame wale watu. Kwa kila mara wakati tunazungumza nasema jamani, wakati tukipita barabarani tunakumbuka uzuri profesa nyumbani kwake karibu na barabara tu pale. Kwa hiyo hata wanafunzi wakipita nawaambia mnatizama hapa ni kwa nani?
Kwa profesa.
Kwa profesa.
Mwalimu mkuu tunakushukuru.
Wakisikia profesa ile wakiona profesa tu ile.
Kwa hiyo nao wanakuwa wanatia jitihada kwa ajili ya kupambana kuhakikisha nao wanafikia katika ngazi ile ambayo amefikia.
Mimi nakutakia kila la heri, uendelee kutengeneza maprofesa wengine.
Asante sana.
Basi baada ya kuwa tumetembea kwenye maeneo ambayo hayo anayapenda sana profesa nyota wetu Profesa Rwekeza Mukandala, basi akanidokeza kwamba ana rafiki yake tangu utotoni Mzee Damian Mpesha. Kaambia basi profu, twende tukamsalimie rafiki, na sasa marafiki wamekutana.
Mshindaji leo.
Tujambo, karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Ndio.
Karibu sana.
Naona mvua ilikuwa kubwa leo.
Mvua ilikuwa kubwa, naona hali nzuri nzuri. Kama ilikuwa imezidi, lakini hali imekuwa safi.
Ndio. Ni sawa sawa. Ndio. Na naona na kahawa mwaka huu alhamdulillah.
Kahawa mwaka huu itakuwa safi, ndio maandalizi unayaona. Na kahawa mama mwaka jana alituchuia ghafla, lakini sasa hivi tumejiandaa.
Au sio?
Ndio bwana.
Ndo na mawe hayo na matofali.
Na mawe unaona matofali. Sasa nikivuna kahawa mambo yanaendelea.
Sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
Ile ya kahawa haiendi kwenye kinywaji.
Huko tumeacha.